Wengi miongoni mwetu tumesilimu, maswali yanakithiri hapa sana. Nimefiliwa ndugu yangu kafiri, nafanyaje? Naweza nikatoa msaada wa sanduku, naweza nikaenda kumzika, naweza nikaenda kumuosha, naweza nikaenda kutembea kaburi, kilioni kukaa. Naweza nikawapa pole ndugu zangu makafiri wamefiliwa. Tunakwambia kumzika haijuzu, tunakwambia kumuosha haijuzu, kumvika sanda haijuzu, na huo mchango wa sanduku hamna, na kuwapa pole haijuzu, kumpa pole haijuzu. Kafiri amefiliwa, ambia poleni kwa msiba haijuzu. Hatari sana. Unaweza kwenda kilioni kukaa sawa. Sasa utaenda kukaa kilioni utoi pole, sio nakuona nitaweza nikala. Unaweza kala kilioni, naweza kapeleka vyakula, peleka. Hatujui dalili ya kukataa hilo, lakini haya mengine dalili zimethibiti na ukizitaka kwa maandiko zitaletwa. Qultu linabii sallallahu alayhi wasallam inna amaka shaykh ad-dal qad mat. Ammi ya Mtume Abu Talib alipokufa, Ali mtoto wake alimfuata Mtume akamwambia, ami yako mzee mpotovu kafa. Ya subhanallah. Lakini unamjua Abu Talib ni nani? Abu Talib ndio yule ambaye tumemchukua kwenye darasa la jana. Alimpigania Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu zake zote kwa kumtetea kwenye dini ya Kiislamu, lakini hakubahatikiwa kuwa na shahada. Kada an yakuna muslim, alikurubia tu kuwa Muislamu kaba kausaini au adil, kidogo tu awe Muislamu, lakini makadara akamtangulia, anakufa si Muislamu. Ali kwa ushujaa na imani yake kubwa hasiti kumtia dosari baba yake, kumwambia Mtume maneno makali, hakika ami yako mpotofu kafa. Hivyo yani maana yake inatuonyesha kama Uislamu hakuna mambo ya mapenzi ikiwa kama mtu si Muislamu. Kafarna bainana wa bainakum al-adawa wal baghdha, kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawa wal baghdha hatta tu'minu billahi wahda, tumekukufuruni, tunakupingeni makafiri na tunatangaza bifu mpaka mtakapoamini. Hii ndio kaida ya Waislamu na makafiri. Hakuna urafiki Waislamu na makafiri, hakuna ujamaa, hakuna mapenzi, isipokuwa tu yale mapenzi madogo ya jibilia ya maumbile kama ndugu vile, kama tulivyoainisha kwenye kitabu Tauhid. Ali anatuonyesha yani maana imani yake iliyokaza na anatuonyesha ushujaa wake, na Ali alikuwa ni shujaa kabisa, asiti kumtia dosari baba yake. Huyu ni baba yake na Ali wa kumzaa kabisa, ni ami wa Mtume, lakini baba yake na Ali. Maana yake huyu na baba yake na Mtume ni mkubwa na mdogo. Abdullah na Abu Talib mkubwa na mdogo. Abdullah baba yake na Mtume, Abu Talib baba yake na Ali. Huyu baba yake na Mtume Abdullah amekufa mapema. Abu Talib ndo alimlea Mtume mpaka anakuwa mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea mpaka anakuwa mkubwa, yani alimjulia uchungu kuanzia muudogo. Tasawwar, mtu anakujulia uchungu kuanzia muudogo mpaka unakuwa mkubwa, unampinga kwa sababu ya Allah na Mtume. Watu wengi wa dunia watakwambia hauna fadhila, unasahau fadhila, lakini watu wa kisheria watakusupport. Ali anamtia dosari baba yake. Watu wa duniani watasema huyu Ali ana adabu, watu wa kiakili, lakini watu wa kisheria wanasema Ali kapatia. Qala idhhab fawari abaka, Mtume akamwambia Ali, nenda ukamtupe kwenye kishimo. Akamwambia uende kumzika, kamfunike kwenye kishimo. Mtume, mbona wewe uendi? Si ami yako, mimi mwenyewe nitachoka. Ni dharura, kwa sababu hakuna watu wa kumzika tena. Wale wale wajinga kina Abu Jahl, kina Abdullah ibn Abu Jahl, Abdullah ibn Abi Umayya amesilimu, hatuwezi kumuita mjinga. Abu Jahl kafa kafiri, alikuwa na Abdullah ibn Abi Umayya ndo alimshawishi asifi ni Muislamu, akisha wanakataa kumzika, wanakataa. Unaona kama makafiri wanapendana kwa maslahi ya kidunia. Usimpendage mtu kwa maslahi ya kidunia, mpende mtu kwa sababu ya dini. Allah hatakuacheni. Wanamtupa shakufa, anakosa mtu wa kumzika, na wao ndio walikutana na Mtume kwenye sakaratul mauti. Mtume akamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah, e ammi, sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhaju biha inda Allah. Ni neno kalimatun uhaju biha alayka inda Allah, ni neno kutetea kwa siku ya Kiyama.
Wakamwambia usiseme targhabu an millati Abdul Muttalib, unataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib, usisemi huko katika mila yetu. Akakubali kuwatii kwenye upotovu. Fakana akhiru ma qala annahu ala millati Abdul Muttalib, akafa neno lake la mwisho kwenye mila ya Abdul Muttalib. Alipokufa kamkataa, wakasema ni ndugu yenu, ndugu yenu mzikeni nyinyi. Ali akaenda kumtupa kwenye shimo peke yake. Tupendane kwa sababu ya Mungu, Allah atakuwa pamoja nasi. Wala tuhadithanna shay'an hatta taatiyani, akaambia ukimaliza kumzika usifanye kitu mpaka unijie kunaambia. Mtume anaambia Ali. Qala fadhahabtu fawaraituhu waji'tuhu faamarani faghtasaltu fadaa li, nikaenda mimi peke yangu, Ali peke yake akaenda akamtupa kwenye shimo. Nikamjia Mtume nikamwambia nishamaliza kumtupa kwenye shimo. Mtume akamwambia usithubutu kufanya kitu kingine chochote isipokuwa oga. Amefanya nini mpaka ogi? Koga, kwa sababu washirikina ni najis. Innama almushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, kwa sura Tauba. Washirikina ni najis, wasikurubie msikiti wa haram. Akaoga, akaja kwa Mtume, Mtume akamwombea dua. Hii haina maana kwamba mshirikina akiingia msikitini eti msikitini wakuwa ni najis tu mwagie maji, mwagieni maji hapo popote. Alipita huyu najis, mwaga maji. Najis maanawi ni najis isionekana. Abona Ali aliambiliwa aoge kwa sababu ashika mwili wa kafiri najis. Ukimshika tu kafiri na mkono inabidi uoge. Sio hivyo ndugu yangu, mbona unaenda mbio? Ndio haraka, dini haiendi hivyo. Hiyo kiasi yako na akili yako ingia hapo. Hapa ni kwa sababu amemzika. Kwa hiyo ukimzika kafiri inabidi, yani afwan, ukienda kumtupia kafiri kwenye shimo inabidi uoge. Sheikh Albani anasema leo huko kwako.
Naam, sahihun sahihu Abi Daudi hadith 3214.
Hadith sahih. Kama kisa alivyosema Sheikh Albani. Qala Ibn al-Mundhir laysa fi ghusl al-mayyit sunnatun tuttaba. Laysa fi ghusl al-mayyit sunnatun tuttaba. Anasema Ibn al-Mundhir katika kumuosha maiti hakuna sunna ifatayo, hakuna sunna ambayo inafatwa. Ndio kisi Ibn Mundhir alivyosema. Huenda Ibn Mundhir anakusudia ku sunna yake isifatwe hii sunna, kwa sababu kwa masala kuna khilafu katika ilmu. Je, kumuosha maiti unatengukwa uzu au ni sunna tu kutawaza hata akiwa maiti ya Kiislamu? Masala yapo ameyazungumza mwanzo wa kitabu Sheikh Said Sabiq, wa ila sizingatii neno alikusudia Ibn Mundhir, lakini huenda kwenye darasa lingine tutalihudhurisha. Tuishie leo darasa la hapo, darasa leo la hapo, na tuko na darasa lingine. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na hapa kwa maswali kama yatakuwepo, tuwe kwenye Sahih Bukhari. Tukutane tena siku nyingine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.